Naam, leo ni siku nyingine tena, hii ni channel yetu pendwa ya Glant TV. E bana, usikae mbali nami, usikae mbali nasi, tuwaletee habari mtepe mtepe, habari tamtam kweli. E bana, uongozi wa Yanga wapongezwa na rais wa FIFA kwamba Engineer Hersi, rais wa Young Africans, kwa kazi anazozionyesha kwenye jamii na anazozionyesha kwenye klabu ya Yanga Young Africans. Ni kama nabii, ni kama mtumishi, ni kama mitume. E bana, tangu udhamini wa GSM ukiongozwa na Rais Engineer Hersi Said. E bana, kuna mambo mazuri sana ndani ya Yanga ambayo yanatoa mwelekeo mzuri, na ikiwemo ligi zikiwa chachu zaidi, zikiwa nzuri, zikiwa bora na zikiweza kutengeneza nchi kuwa kwenye tano bora za kidunia. E bana, ni nini unajua? Yanga Young Africans wameweza kuzindua jezi zao mpya za kimataifa ambazo ni jezi ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao kweli kweli, na baadhi ya viongozi wakipongeza Yanga kwa muonekano mzuri wa jezi zao. Pili, wakizungumza kwamba Yanga ni timu ambayo imekuwa inafanya mambo mazuri kwa kadri siku zinavyosogea. E bana, Engineer Hersi Said akipongezwa huku akitoa shukurani za dhati kwa wana wote wanaoimiliki Yanga, wananchi wote, akisema nawashukuru sana sapoti yenu na mimi, maana bila nyinyi sitaweza, nanyi bila mimi hamtaweza. Hakika Engineer Hersi Said ni mtu ambayo anatamani kuifikisha Yanga mbali zaidi, na wadau wengi wanaamini kwamba Yanga Young Africans itafika malengo yanayohitaji kwa kupitia Engineer Said Hersi Said. E bana, kiukweli tuache unafiki, tuache maneno, tuache uongo. Engineer Hersi Said ni mtu ambaye laiti ingekuwa wanapatikana kwenye hii nchi zaidi ya watu wasiopungua wanne, basi soka letu lingekuwa Ulaya ingehamia Tanzania, Uarabuni ingehamia Tanzania. Maana watu vijana wanasema apewe maua yake. Ni kweli e bana. Huku msemaji wa Yanga Young Africans Ali Kamwe akizungumza na akisema ninaipongeza sana Yanga, pili nikipongeza uongozi